Sio wewe tungalikuwa tulimezwa Jehova, lakini umetukumbuka kwa utukufu wako. Umetukumbuka Bwana wa majeshi, umetuponya Bwana, umeganga mioyo yetu Mungu wa ajabu, umeponya miili yetu Mungu wa ajabu, umetuisha Mungu wa ajabu. Hatujapungukiwa Jehova, japokuwa kwa macho yetu tunakosa Bwana, lakini kwako umekuwa Mungu wa faraja. Lord, we give you all the glory, Jehovah.
We worship you.
Bwana, mara kwa mara tumekwenda kinyume na neno lako, lakini hujatuangamiza Jehova, umetukumbuka. Hakika wastahili Bwana wa majeshi. Bwana, umepigana vita vyetu ambavyo vingine hata hatukujua. Tunabaki tukishuhudia ukuu wako na uaminifu wako Mungu wa ajabu. Tunabaki tukishuhudia Bwana ya kwamba umekuwa upande wetu Mfalme. Tumebaki tukisema kama sio Mungu amekuwa upande wetu. Baba, tumebaki tukisema wewe ni Jehova. Uishiwe milele Bwana, uabudiwe milele Bwana. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni mwema Mungu wangu, wewe ni mwema Baba yangu, wewe ni mwema El Shaddai. Hey, Jehova Yesu, tunakutukuza, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Simba wa kabila la Yuda, tunakutukuza Mungu wa majeshi, tunakutukuza kwa kutulinda kwa kuingia na kutoka kwetu. Tunakutukuza kwa maana watoto wetu wamebarikiwa, ndoa zetu zimebarikiwa. Washindi Jehova, tu zaidi ya washindi Mfalme, na tunapokea Bwana wema yako na neema zako Mfalme. Oh, hallelujah. Jehova, wastahili sifa zote, wastahili utukufu wote. Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu? Ni nani aliye kama wewe Bwana wetu? Hallelujah, Yesu. Jehova, uhimidiwe na uabudiwe. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema ya daima ni dawa
Sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia. Enendeni kwa amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake Yesu. Uliona damu, jina la Yesu Kristo Bwana. Una sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake Yesu.
Oh, haleluya, haleluya. Hebu tumshukuru Bwana, hebu tumtukuze Bwana, tumwambie jina lake pekee ndilo linastahili sifa, linastahili utukufu. Bwana akasema tusipomwimbia, tusipomsifu, mawe atayainua yafanye kazi hiyo. Haina haja mawe yatumike tukiwepo. Hebu shukuru Bwana, shukuru Bwana, tukuza mfalme awezaye yote. Baba, tunakuheshimu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuke. Unastahili mfalme wa ajabu, unastahili mtukufu, unastahili Bwana wa majeshi. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu ngome yetu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wa pekee. Wastahili. Jina lako tunaliheshimu, tunaliadhimisha jina lako mfalme, tukisema ni jina kuu, jina linalostahili sifa, jina linalostahili heshima, utukufu, mamlaka, baraka, ibada, oh, taadhima zote ni kwa jina hili, jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakapata kuwa salama. Utukuke Bwana wa majeshi, utukuke Mungu mkuu, utukuke msaada wetu, utukuke Mungu muweza yote, hakuna kama wewe. Roba manda kala mbaba bobo zeka selemanka yante nina zaka. Ni wewe tu Bwana, umetukuka katika kusanyiko la wateule, umekutukuka katika ibada hii. Ni wewe tu tunayekuadhimisha, ni wewe tunayekuheshimu. Haleluya, haleluya Baba, kwa uwepo wako. Asante kwa mamlaka yako, asante kwa nguvu za wokovu, asante kwa nguvu za uponyaji, asante kwa nguvu za msamaha, asante kwa nguvu za kuweka huru mateka wote. Tunawatangazia uhuru mchana huu katika Jina la Yesu, kila mwili, kila moyo, kila roho iliyovunjika naitangazia kuponywa, naitangazia kuinuliwa, naitangazia kurejeshewa kilichopotea katika jina la Yesu. Ni wewe mfalme, ni wewe mfalme. Tukuka kwenye ibada, tukuka kwenye ibada, tukuka kwenye kusanyiko la wateule, ukijitwalia utukufu katika jina la Yesu. Hallelujah. Blessed is the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia, noiwe Yesu wakwa,
noiwe Masia,
noiwe Yesu wakwa, noiwe ngome yakwa,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe vinya wakwa, noiwe wĩkwatyo wakwa,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe mũciĩ-inĩ kwakwa, noiwe, noiwe weka,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe thayũ-inĩ wakwa, noiwe, noiwe weka,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe ngwenda mũno, noiwe vai ũngĩ taku,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe tũkũthaitha, noiwe vai ũngĩ taku,
Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe ngũtaĩa, noiwe Masia,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe ngwĩkwatĩtie, noiwe mũsumbĩ wakwa,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia,
noiwe, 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 noiwe weka,
noiwe Yesu wakwa, noiwe Masia.
Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3, Wakolosai, waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ni hiyo ya 3, mstari wa 5 hadi wa 9. Basi viueni viungo vyenu vilivyo vya kidunia: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na masuto na matusi vinywani mwenu.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana alibariki neno lake. Tunakutukuza Mfalme wa wafalme kwa neno hili lako, neno ambalo linadumu na limetulia milele kule mbinguni. Na tukiwa duniani tuna nafasi ya kulisikia neno hili, neno ambalo linachangia imani katika maisha yetu, na neno ambalo tukiliamini tunapona. Umetuma neno leo, naomba likaponye mtu, naomba likaponye familia. Neno hili liponye kanisa, liponye kila mmoja atakale ilipokea. Asante kwa kusikia, asante kwa kutenda. Tunaamini na tunapokea kwa imani na tunakiri katika jina la Yesu. Kanisa linasema amen. Pigia Yesu makofi. Praise and worship. Asanteni, asanteni kwa kazi nzuri ya kutuongoza kuingia katika uwepo wake Bwana kupitia sifa na ibada. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Karibuni kwenye ibada ya kwanza, ibada ya Jumapili ya kwanza mwezi wa 12 ambao ni mwezi wa mwisho katika mwaka. Leo tunaingia kwenye sehemu ya pili ya ujumbe niliouanza Jumapili iliyopita kuhusu maisha mapya katika Kristo. New life in Christ. Maisha mapya katika Kristo. Na ni muhimu tukakumbuka jambo hili la upya katika Kristo. Na maandiko yametuambia kabla hatujaangalia ile orodha ambayo kumbusha kwamba yapo maisha ambayo tulikuwa tunaenenda, tulikuwa tunaishi. Amesema mambo haya ambayo ninawaambia mlienenda ndani yake pale mbeleni, pale kitambo, kabla ya kuokoka, kabla ya kumjua Yesu Kristo. Hakuna maisha yaliyochanganyikiwa kama maisha ya Mkristo ambaye anamkiri Yesu Kristo, mtu ambaye anasema ameokoka, lakini ndani yake ukichunguza unapata dunia imemjaa. Yule mtu amechanganyikiwa kabisa. Na wale ndio watu ambao Yesu mwenyewe aliwazungumzia akasema ni wale watu wameshindwa kuingia katika ufalme, lakini wako pale langoni wanawazuia wale wanaotaka kuingia. Maana ninakiri Kristo, lakini jirani yangu asiyemjua Kristo, jirani yangu asiyeenda kwa nyumba ya Bwana, jirani yangu ambaye ni mtu wa dunia kabisa, mlevi, mzinifu, mtu wa aina yoyote ile ya dunia ndani yake, akiniangalia anaona vile alivyo ndivyo nilivyo, au hata zaidi. Unajua kuna watu ambao wanashiriki maovu mpaka shetani anawaonea wivu. Yaani mpaka shetani anaona unampa ile vijana anasema kompe. Yaani unamshinda na yeye ndiye shetani mbaya, ndiye muovu. Anashindwa kwa sababu anashangaa na huyu mtu hufanya nini kanisani? Kwa hiyo Paulo angependa Wakristo sisi tuelewe vizuri, na ndio maana Hujajulikana. Jana tulikuwa na harusi kubwa sana hapa. Ile harusi nafikiri katika historia yetu kwa choo huko watu walikuwa wameketi, wengine wakasimama. Magari yalipangwa karibu kutoka main road, mabasi, private, all over this place was packed with vehicles. Kwa sababu wale vijana waliokuwa wanaoana, mmoja wao baba yake, msichana baba yake ni mchungaji, ni kasisi kama mimi, lakini ni mzee, maana alikuwa akituhubiria tukiwa high school. So tulikuwa marafiki na baba yake tangu hapo. Wakati namaliza high school, msichana yule alikuwa hajazaliwa. Na sasa ni mtu mzima, ni manager, marketing manager wa shirika fulani kule Malindi. Na kwa hivyo walikuwa hapo watu wakubwa, hata mmoja nikapata ni deputy commander wa kikosi cha polisi katika kaunti yangu. So mlikuwa na watu wakubwa. Na ile familia msichana ametoka ni kubwa. Babu yake alikuwa chief, uncle yake alikuwa chief. Sasa na baba yake naye ni mhubiri wa zamani. Kama alikuwa ananihubiria nikiwa high school, si waone kama ni mhubiri mkubwa wa zamani. Kulikuwa pia na maaskofu pale. So ilikuwa ni harusi kubwa kwa sababu mambo kama hayo yanategemea unajulikana namna gani. And everything was done with what we call military precision. Hakukuwa na mwanajeshi anaoa au kuolewa, lakini kila kitu mpaka chakula kilipikwa vizuri. Yaani mambo tu yalikuwa mazuri tu. Mambo yalikuwa mazuri. So huenda unajulikana au usijulikane, lakini ukiwa katika Kristo Yesu, maandiko yanasema wewe ni kiumbe kipya. Uwe ni wa kabila gani, bora uwe katika Kristo Yesu. Uwe umezaliwa na mchawi, lakini wewe mwenyewe binafsi yako umeokoka, umetubu dhambi ukasamehewa, wewe ni kiumbe kipya. Ndio maana mstari wa 16 kabla ya kwenda 17, hiyo tunajua sana. 16 inasema kuanzia sasa kuendelea, hatumtazami mtu, hatumwangalii mtu, hatumpimi mtu kulingana na mtazamo ama view ya mwanadamu. Hata imekuwa sisi tangu sasa. Tangu lini? Tangu lini? Sasa. Sasa hivi tunapoongea. Sasa hivi kwa sababu tumeokoka. Sasa hivi kwa sababu tuna maisha mapya. Hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Jinsi ya mwili ni kumaanisha umezaliwa wapi. Such that kama umezaliwa kwa familia tajiri, tunaanza kusema wewe hujaokoka vizuri. Unajua watu wana shida. Watu wakiona umefanikiwa wanaanza kuquote scripture ile inasema ni vigumu sana. Ni vigumu sana kwa mtu nini tajiri kuingia kwenye ufalme. Yaani ni rahisi ngamia kupitia kwa tundu la sindano akapitia hapo, imagine, kuliko tajiri kufanya nini? So kuna watu ambao kama kimwili, yani kwa maisha haya ya kawaida, ametoka kwa ukoo uliojiweza kiuchumi. Kuna wale wanamwangalia ni kama utajiri huu hatuelewi ulitoka wapi. Huenda babu yako alikuwa mtu wa majini, huenda wewe ni wa Illuminati. So society kwa sababu ya umaskini imefika mahali wanafikiria ukiwa mna magari matatu ni kama hujaokoka vizuri. Because Wao wanaamini hivyo, wameonyeshwa hivyo. Lakini hata kama mko na ndege zenu, mko na mamilioni, mabilioni, lakini umeokoka, wewe ni kiumbe kipya. Anasema hatumwangalii mtu kwa jinsi ya mwili. Unajua jana watu niliwachekesha hapa wakati nilikuwa nahubiri, nikawaambia kuna mambo yanaweza kufanyika maishani mwako ukapatwa na uoga. Uoga kwa nini? Ukisimama pale uhubiri hivi na mama yako ni mchawi na anajulikana kwenye kijiji, sasa inakuwa kuna pressure inatoka. Yaani unakuwa huna nguvu ukisema Bwana Yesu asifiwe, Bwana anaweza kuokoa hata ukiwa mama. Nini? Sihubirie mama yako kwanza. Hiyo inakumaliza nguvu. Maana wanasema ukweli ni mchawi na anajulikana. 3 weeks ago nilikuwa tumeenda na askofu huduma mahali. Nilihubiri English service hapa na nikakimbia Makueni huduma kwenda kumtawaza pastor mwingine na kudedicate kanisa. Tukaenda na askofu. Sasa niliposimama pale tu kabla ya kuhubiri, kumbe ile Bible stand yao ina dance. Ili dance peke yake hata sikugusa. Sasa laptop yangu pa, ikanyamaza. Sasa it took me 2 days kutoka siku hiyo kutafuta kioo Nairobi yote. Screen tu peke yake. Na walikuwa wanasema ama tukuagizie kutoka ng'ambo. Hii spares hazijakuja nyingi maana ni recent laptop. Sasa nikazunguka, but nikiendelea kusumbuka hivyo, nilikuja siku moja nikaingia kwa duka. Unajua sasa unaingia kila duka tu ukitafuta. Nikapata ni dada alikuwa hapo. Mimi sikuwa namjua lakini tukajuana. Sasa tukiongea na akaniambia, na mimi naona kama nishawahi kukuona. Sijui alikuwa hii mitandao ama ni wapi nikihubiri. Hapo akaniambia, Pastor, uniombee sana. Familia yetu iko na shida. Akaniambia mama yangu ni mchawi. Confirmed. Wewe ameokoka, anapenda Mungu kabisa. Anakuambia hata instances mama na ndugu zake wamepanga kumroga wamuue. Kaniambia hata nyumbani siendi. So mambo fulani katika maisha yanaweza kuja ukaona hata aibu kusimama useme nimeokoka, maana wale watu wa kwenu, familia yenu, kuna vile jina limeharibika. Hakuna ndugu mmoja ameoa na akakaa na mke, wako watatu wanne hivi kuendelea kujaribu. Mic testing wanatupa, mic testing wanatupa. So hata ukisimama hivi, ukiwa dada katika familia kama hiyo, ukiwa ndugu, kuna uoga ndani yako unakuambia hata wewe unajaribu nini, utafaulu? Na sasa hiyo inakwambia tutaenda kuambia mchungaji, lakini am I different? Si natoka hii familia? Si hata fulani alioana harusi hakikaharibika na. Si so kuna kitu ndani yako, na hicho kitu ni mpango wa adui, maana anataka kukurudisha nyuma na mtu ambaye mko related, ili maana watu wako na hiyo tabia kukuuliza na baba yako si alipatikana usiku mahali, unasimama utuambie nini? Enda ukahubiria baba yako kwanza, akiokoka na sisi tukaokoka. It's a trying time. That's why the Bible says, Paulo aliambia Timotheo, anayetaka kuishi maisha ya haki lazima atateswa. Na baadhi ya mateso, wapendwa, ni watu wetu kuishi vibaya, na hakuna vile utasema si ndugu yako. Hawezi kukataa, ni ndugu yako, hata mnafanana. In fact, some people call you and wanakuita jina lake because ya vile mmefanana. So huwezi ukamkana. Huwezi ukamkana ni mzazi amefanya vituko. Lakini wewe binafsi yako ukiwa katika Kristo ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya. Jiangalie kwako binafsi. Maana maandiko yanasema atakayeliitia, sio watakaoliitia, Atakayeliitia, whoever, it is singularized, iko kwa umoja. Maana maandiko yanajua, Mungu anajua. Kuna mzee anaweza kupenda Mungu, mama akatae. Yeah. Ama mara nyingi najua tumezoea mama ameokoka, mzee haendi kanisa. Kuna wamama wamekataa Mungu peupe, mzee anaendelea kuhubiri. Nakumbuka mmoja tulikuwa tunaenda mama anabaki nyumbani na ameokoka kabisa, lakini mzee, mama. Lakini atakayeliitia jina la Bwana, moyo utakaomwamini na kinywa kikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kwamba Baba alimfufua toka kwa wafu, huyo ataokoka na anakuwa kiumbe kipya. Atakuwa kiumbe kipya. So Paulo anataka katika ushirika tujifunze kurelate vizuri. Usiwe unaangalia mtu kwa kimwili, yani vile naturally kwao kulivyo. Unajua hata kuna makabila ukisema umeokoka, wanasema jihadhari sana. Hata kama amekwambia ameokoka, ukumbuke yeye ni anataja kabila. Maana out there kuna stereotype, kuna mawazo, watu wanashikilia imani kwamba mtu wa kabila fulani, makabila fulani linakaa hivi, haliwezi kukombolewa, haliwezi kuwa huru. So wewe uko innocently kwa ushirika, but unakuja kurealize wanasema usifanywe treasurer popote. Na si kwa sababu ulikula pesa zao, wanaamini kabila lenu haliaminiki na pesa. Wanasema ni sawa, lakini hakikisha kwenye hilo kundi anaongoza hakuna dada. Kama ni ndugu hakuna nini? Hakuna dada. Kwa sababu anaweza kupita nao wote. Ama hamjasikia hiyo maneno, hamjasikia hivi? Yaani mnajifanya hivi, mnaangalia hivi, yaani hamjawahi kusikia. Hamjawahi kusikia? Akisema dada ako sawa, ako very active, lakini kwenye hiyo kamati kama kuna ndugu, kama kuna mtu anavaa trouser na ananyoa ndevu, tafadhali usimweke hapo kama hutaki usikie visanga. Huyo ako na vitu kwa maneno hayo. Labels zinaitwa labels. Yaani mtu ameweza kukubandikia sifa mbaya, hajakupatia nafasi. Paulo akasema hatumtazame mtu kwa kimwili. Kutoka sasa, yaani tuna ufunuo, tumeelewa yeye ni kiumbe kipya katika Kristo. Hebu tumpe nafasi katika ushirika. Kama ataharibu ushirika, na by the way, anaweza kufanya makosa hata akiwa kwa kabila lile mnasema halina shida hiyo. Makabila hayana shida, watu ndio wako na shida. Zamani nikiwa mtoto mdogo, kumbuka nikienda form 1, maana nilienda form 1 kule Thika kabla ya kukosa karo na nikae nyumbani na kimiujiza niende kwingine. Kulikuwa na mwanaume mmoja hapo alikuwa form 5. Na yeye alikuwa anatoka Kitui. Bora tu amesema anatoka wapi? Unajua sasa wakati ule hakukuwa Kitui na Mwingi. But bora amesema anatoka Kitui. Jamaa alikuwa anaacha sanduku lake limefunguliwa na anasema ngoja mtu aguse, mtaelewa mimi ni Mkamba kutoka Kitui. Numo mananumi tenzini. So kila mtu anasema we, ukigusa sanduku la fulani utakufa tu mchana yani. Tunaenda kukuzika. Nani anataka kuzikwa? Na fees imelipwa asome. Ulikuwa unataka kuwa bank manager, utakuwa bank manager ukiwa kaburini. Sasa unakusa. So wakati ule ndio watu walikuwa wanaelewa na kuamini Kamuti iko wapi? Iko Ukambani. So unasema tu hivi, mtu anasema ni mzuri lakini unajua ni Mkamba. Sasa as we continued to grow, tukaja kukuta kuna wachawi wakubwa sana maeneo mengine ya Kenya hii ambao hawana uhusiano wote na nini? Na Wakamba.
Kabila lako si unajua stereotype zile sifa mbaya zinaambatana na hao. So we need to be katika ushirika, hata kama mpendwa anatoka kwa maeneo hayo, tumpe nafasi, maana yeye ni kiumbe kipya. Unapomuona muone kama ndugu. Hujaoshwa na lita 5 na yeye akaoshwa na moja ya damu ya Yesu. Kama kuna lita, Yesu alitoa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na bora imani yake ameiweka kwa Kristo, amegeuzwa. Ni kiumbe kipya. Ni kiumbe kipya. Na kiumbe kipya kinahitaji kitembee kwa upya wa maisha. Na ndio maana hapa Paulo anaambia kanisa hili la Wakolosai, zamani mlienenda. In other words, ni kama anawaambia enyi Wakolosai. Sijui kama utatupatia sura ya kwanza mstari wa 2, fundi wa mitambo, tuone anaandikia kina nani. Maana haya mambo ni mazito. Huenda tukasema Paulo alikuwa anahubiri kwa crusade, wenye dhambi walikuwa hapo. Anasema kwa ndugu watakatifu na waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. What is he saying? Ni vizuri ujue inaandikiwa nani hii barua. That is chapter 1 verse 2. Before we get to chapter 3 verse 5. Maana huenda wengine mkasema, Pastor, ujumbe huo si uende weke crusade pale kama unajisikia kuhubiri sana. Waambie hao watu waue vile viungo vilivyo duniani. Huo sio ujumbe wa crusade, ni ujumbe wa kanisani. Haya. Ninasema hivi, ndugu watakatifu na ndugu waaminifu katika Kristo, kuna uwezekano wa vitu fulani kuanza kunyemelea maisha yetu, japo sisi ni watakatifu, japo tumeitwa na mwito mkuu na ni waaminifu. Adui anaweza kuanza kutunyemelea pole pole bila sisi kujua, ndio aturudishe nyuma, ndio aturudishe kule tulitoka. Nataka ujue siku ulipookoka, Jehanamu ilipata hasara. Shetani alikasirika kwa sababu wewe ulikuwa mmoja wa nguzo yake. Hakufurahi na hajafurahi na hatawahi kufurahi. So daima yeye anafanya kazi. What does the Bible say in 1 Peter? Anatembea huku na kule. Akifanya nini? Akitafuta. Hajaacha kutafuta, imagine. Angali anatafuta aone huyu miaka 5 sasa imeisha akisema Yesu ni Bwana, akisema sitarudi kutenda dhambi hii, sitafanya hivi, sitachukua njia ya mkato, sitafanya hii. Angali anatafuta, si urudi tu, si urudi, si urudie ile tabia ya mbeleni. Na Paulo anatuambia kwa sababu ya tabia hizi, ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu imekuja duniani. Na wakati Mungu anakasirika ama anaghadhibika, ghadhabu ni nzito kuliko hasira. Wakati anaghadhabika, hiyo ghadhabu haiendi kwa watu general, inaenda kwa yule anatenda hivyo. Hata kama ni mhubiri ameshika microphone, hata kama amevaa kola kubwa, hata kama ana jina kubwa, hata kama ni mwanakamati kanisani, hata kama ni mtawala katika mji wetu, bora anafanya mambo hayo. Ghadhabu ya Mungu ikianguka, inaanguka kwa wale wamekataa kuviua viungo hivi. Kwa hivyo ni muhimu tuelewe. Wajua, wakati unapeleka mtoto shule, hata kama ni PP1, kila shule inapatiana orodha ya vitu muhimu kubeba for admission.
Naweza kusema uniform ni aina gani, vitabu gani utanunua, fees utalipa namna gani, account number zinawekwa, ili ukishajitayarisha pale kwa lango, kwa gate kutakuwa na askari na wafanyikazi wamepewa instruction. Yeyote ambaye hajatimiza mambo haya, hata mfungue sanduku lake, mkiona sweta moja hana, arudi akaje na orodha kamili imetimizwa. Na wale ambao mmejaribu kwenda mkisema mtahurumiwa, mnajua huruma hiyo mara nyingi haipatikani. Mapema mwaka huu mlikuwa na dada mmoja katika branch moja yetu. Na huyu msichana alitaka kurudia form 4. Sasa kukawa na challenge, mzazi wake alikuwa amemwambia atamlipia, akageuka akamwambia sikulipii, amemwambia hivi very late. Pastor akajaribu kidogo kuongea na wateule, wakakusanya pesa kidogo. Maana nayo registration ilikuwa karibu inaisha. Sasa kulikuwa na crisis. Akaenda shule fulani ile walitaka mtoto asomee. Walikuwa wameambiwa nafasi ipo, lakini kwenda kwa gate, alipoenda wakapatikana zile pesa wako nazo, maana ni sadaka tu ilichukuliwa kidogo, ni kidogo. Akaambiwa hata na secretary huwezi kuona principal, enda ukaje na zote. Sasa pastor akanipigia. Mnaona kazi yetu vile inakuwa ngumu. Pastor ananipigia na ananipigia saa 11 jioni na ananiambia, "Reverend, tutafanyaje? Na deadline ni kesho." Na ananiambia na yule principal simjui. Lakini Mungu anatupa kibali. Sasa ilikuwa ni juu yangu nitafute namba yake. In fact nilikuwa hapa mjini. Do you know program yangu ili change na ilibidi nimtafute, nikajieleza, akaniambia niko kwa mkutano, nitatoka kwa mkutano kama saa 1. Nikamwambia basi nipe appointment, naomba unipe appointment urgent. Sasa tulikutana jioni hiyo. Baada ya kumalizana, unajua watu wakijuana heshima inaingia. Akaniambia mimi hata sikuona huyo, mimi sikuona huyo msichana, hata sikuambiwa taarifa zake. Waambieni waje kesho saa 2. Wakaenda. But you know, issue ni iko list ya kuingia kwa shule. Kama hauna, deacon, si unajua vile mnafanya. Na si makosa yenu, ni requirement. Si inasema aje na kitabu. Akija bila kitabu atasoma namna gani? Akija bila karo atasoma namna gani? So hii ambayo tunaangalia sasa ni list ya Mungu, ni orodha ya Mungu. Anasema kuna vitu nataka ili muingie kwa mbingu yangu, orodha hii ondoa, ondoa, ondoa. Ukiipuuza uingii. Maana mbingu si ya pasta wako. Unajua pasta wako anakupenda sana, anaweza kukuhurumia. Akasema after all, huyu huwa anatoa, ni vile ni udhaifu kidogo tu, lakini huwa anatoa sadaka vizuri. Tukisema project, yeye anakuwa mstari wa mbele kutoa, yeye ni mzuri. Mungu mhurumie. Unfortunately, hii mbingu si ya pasta wako. Hii mbingu si ya rafiki yako ambaye anasema mnafaana. Najua anasema ndugu, si kufanana, ni kufaana. Sasa kuna siku nilikufaa, ukiwa na kakitu ukaniita nikaja, na mimi nikiwa na kakitu nikafanya nini? Nikakuita ukaja. Niseme sasa sitaki uumie, uumie. Mbingu ni ya Mungu. Na mbingu anakaa kwa hiyo mbingu peke yake. So lazima tuwe makini Wakristo. Kama Mungu amesema ua, ua kiungo hiki, basi anza hatua ya kuua. Na kitu cha kwanza katika list hiyo ni nini? Ni uzinifu. Version nyingine inasema uasherati. But generally ni sexual immorality. Hiyo imezidi kabisa. Naona mnaniangalia hivi.
Imezidi kanisani na watu hawababaiki, hawaoni shida. You know what happens is kitu kibaya kikifanywa mara nyingi, kuna tabia ya kufikiria hiki haramu ni halali because of the frequency and the longevity of time of practice. Watu wanaona imefanywa, watu wametukanana mpaka matusi yamekuwa sasa si kitu. Mpaka wanasiasa wetu wanaenda wanatukanana kanisani, madhabahuni wanatukanana. Maana hata wale wamewakaribisha hapo walikuwa mbeleni wanaheshimu madhabahu ya Bwana, lakini imefika mahali wameingiana nao mpaka sasa hakuna tofauti. Unampa microphone, anasimama patakatifu, anatukanana na rafiki yake, wanararuliana makoti hapo, wanapigana katika nyumba ya Bwana na watu hawababaiki. Because after all, in such and such a church waliruhusiwa. In such and such a church waliruhusiwa. So when something is wrong but ifanywe kwa muda mrefu, inafika mahali tunazoea. The way we used to feel funny, feel strange, tulikuwa hatutaki, hatutosheki kuwa ama kufanya hivyo, inafika mahali tumezoea. Kanisa la Wakorintho lilikuwa ni kanisa la kiroho sana sana. Okay? Kiroho sana. Lakini Paulo, nataka uangalie vile anaongea na wao. I wish I had time we walk through that book. Anaongea na wao na anawaambia hii roho ya uasherati ilikuwa kanisani mpaka ulikuwa unakuta ndugu ameoa, anaenda na anachukua mke wa ndugu mwingine kanisani tu kwa ushirika, mpaka akawaambia ni vibaya ndugu kufanyana hivi. Kulikuwa na uasherati, lakini hao walikuwa wa kiroho sana. Angalia ni wapi anaongea zaidi juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Hapo. Unabii anaongea juu yake wapi? Wapi anaongea juu ya upendo, imani na tumaini? Hapo. Lakini lilikuwa ni kanisa watu wa kiroho, lakini matendo si ya kiroho, ni ya kimwili. No wonder ndio wameona akiwaambia yeyote aliye katika Kristo ni kiumbe kipya. Hatuwezi kuenenda kama zamani na tunasema tuna maisha mapya katika Kristo. Haiwezekani. Lazima kuwe na tofauti jamani. Lakini leo imeshindikana kwa sababu hata sisi wahubiri tunataka umati. Watu waje watoe sadaka kubwa, watununulie magari makubwa, watujengee majumba makubwa, tujenge makathidro, lakini tusihubiri ukweli wa mambo. Sikiza, sina mbingu ya kukupeleka. Heri tubaki wachache, lakini watu waende mahali wanafaa kwenda na panaitwa mbinguni. Because it is dangerous to lead a crowd to hell. Very dangerous. Watu leo dhambi ikikemewa wanakasirikia pastor. Wanatishia sitatoa sadaka na nimekupatia last warning pastor. Siku nyingine useme hata kutoroka nitatoroka. Wengine wakienda kwenye ibada wasikie mahubiri ni kama yamewalenga mahali, wanasema my guess was right after all. Kuna mtu iko aliambia pastor, kwani yeye ni malaika? Unajua watu wanafikiria malaika ndiye anajua kila kitu. Roho wa Mungu ndiye anajua kila kitu, si malaika. Malaika by the way huwa hajui, ni kutumwa anatumwa. That's why anaitwa messenger. Gabrieli hakujua Mariamu atazaa Mwokozi. Aliambiwa enda kwa msichana anaitwa Mariamu. Na aliambiwa enda, hata kabla hiyo akaambiwa ende kwa msichana anaitwa Elizabeth.
Na by the way ndiye alitumwa pia kwa Zekaria. Aliambiwa enda. Mzee akiendelea kufukiza inaitwaje? Uvumba. Akiendelea, Bwana akamtokea hapo kwa kivumba. Usiogope. Mimi naitwa Gabrieli, malaika wa Bwana, nimetumwa. Miezi 6 baadaye, the same same messenger. By the way, mnajua wakati Elizabeth cousin ya Mariamu ana mimba ya miezi 3, walikuwa wanakaa na Mary. Mnajua hivyo? Kama Gabrieli angekuwa anajua, angemwambia, by the way, na wewe Mary ujiandae. 3 months from now hata wewe utakuwa hivi. Hakujua, hawajui. They are messengers, though they are sent. So mtumishi wa Mungu wa kweli ni messenger. Anatumwa na yeye hajui, anaenda tu. Nasema hivi kwa unyenyekevu. Mara siwezi kuhesabu. Mara nimeenda nimesimama mahali na hubiri. Mimi sasa sijui hao watu, ni mara yangu ya kwanza. Na mimi nafungua tu mdomo naenda. Naendelea tu. Ingine hata nina make joke. Ingine hata nakanyagia hapo nakanyagia. Kumbe saa hizo nakanyagia hiyo ndio mbaya kabisa ile inaendelea na sijui. 1995 tulienda kuhubiri mahali panaitwa Weta. Nimesema 95, usione kama nimekosea kile nasema. 95. Mahali panaitwa Weta. Kwenda hapo na tunahubiri. Sasa kuna pastor alihakikisha hatukaribiani. Baadaye unajua hakukuwa na simu. Kabla ya yeye akaangalia watu wakiwa wako, akaniambia Kasinga kuja. Unajua sikutaka kukaribiana na wewe. Nikamuuliza kwa nini? Kwani iko shida? Na ni mzee. Akaniambia hakuna shida. Lakini yale umekuwa ukihubiri hapa ndio yanaendelea. Na mimi sijui. Mimi sina habari. Lakini mimi pia ni mtumwa. So Mungu anachukua, hata ananipa maneno, hata ananipa ujumbe, na mimi kazi yangu ni kupatiana ujumbe. Lakini ikiwa hauko sensitive kiroho, unaanza kuuliza, nilikutana na nani wiki hii yote? Nilikutana na nani? Sasa wale watu wote umekutana na wao wiki hiyo wako wanted. Unaweka kwa wanted. Na unamtumia ka message kumwambia sikujua uko hivyo. Ndugu anashangaa, ni nini unasema? Kwani kuna nini? Ama ukimwandikia message umuulize, was this message meant for me? Kama ako na credit anakupigia, waacha kujifanya. Ni wewe. Unauliza nimefanya nini? Anakufa bure tu. 1997 tukaenda kuhubiri Tanzania. Sasa wajua wakati ule pia bado rununu hazijakuja. Tukaingia tumechelewa kidogo milima ya Lushoto kule Kiande amezaliwa huyu mwimbaji. Kuna baridi sana. Kule chini kunaitwa Mombo, tunapanda kule kwa mlima. Na kulikuwa kuna nyesha nyesha wakati kama huu. Tukakuta wameketi kwa semina. Mimi ndio nilikuwa naongoza hiyo timu. Nikaenda akasema wacha tukaribishe ndugu zetu kutoka Kenya ambao wamekuja. Nikaja. Nikatambulisha ndugu hawa nimekuja na wao wawili. Na nikawaambia Mungu ameweka moyoni mwangu wiki yote nitakuwa nafundisha juu ya, nikawaambia. Sasa wakati tuliendelea na semina wiki hiyo, pastor mwingine aliangalia akaona pia hakuna watu, akaniambia, ndugu yangu, unajua hayo mambo yote umekuwa ukisema ndio yanaendelea hapa. Sasa hakuna mtu aliniambia. Lakini maana mimi si mali yangu, mdomo wangu ni mali ya Mungu, mwili wangu mali ya Mungu. Sasa Mungu akichukua anaongea kile anaongea na watu wake. Wengine wenu mnajua dada fulani ni mshirika hapa. Leo sijamuona. Kabla yeye kuokoka, tukiwa kule Miwani, alikuja kwenye ibada. Halafu mimi hata simjui. Haya mimi naendelea kuhubiri na make jokes zangu ni. Baada ya hapo akasema tutaonana na my sister in law. Yes, ndiye alikaribisha nije kwa kanisa lao hapa. Tutaonana.
Hawezi kwenda kunisema kwa pastor hapa, pastor anakuja kunihubiri hivi. Hata ile kanisa sitaenda tena. We, amekasirika siku chache. Baadaye aliokoka. Na ni mshirika mzuri sana. Nikiwa chuo kikuu nilikuwa na matatizo mengi sana. Familia yetu nilikuwa nabeba, bado mimi ni guardian, natoa fees na usiniulize nilitoa wapi. Maana pia nilikuwa nalipa yangu. Sasa siku moja kwenye ibada ya Wednesday, mhubiri akaja. Alipokuja Mungu akampa neno la ufahamu, word of knowledge about me. Tumejaa hapo mamia kwa hall kubwa, hall ambayo ni karibu mara tatu ya kanisa hili. Tumejaa mpaka nje. Akasema wewe uko hapa, akanidescribe kabisa na hanijui mpaka hata leo yeye hanijui. Akasema Bwana amesema hivi. Can you imagine Mungu anajua all my brothers and my sisters. Na sisemi hawa wachawi wamekuja siku hizi wakijiita wahubiri, wanaenda kwa uganga kusema na unaitwa Caleb Malala, kwenu ni Bungoma, Bwana anasema hivi, na mke wako anaitwa Eunice. Sisemi hiyo, achana na makatuni hawa wa siku hizi. This is a real servant of God. He's actually a bishop now. Nikasikia Mungu unanijua. In fact niliingia kwa ibada nimechelewa, maana nilikuwa nimetoka town, tulikuwa tumechomekewa na nyumba kwenye boma letu mpya. Na saa hizo nimesumbukana, sijui na unajua hakuna simu, hakuna nini. Saa hizo nimesumbukana, ndugu zangu, shule inafunguliwa next week, what uniform itatoka wapi? Nini? Bwana akaona, maana ananijua, akatuma mtume wake. Nikaenda niombewe. Ndugu mmoja ni mhubiri mkubwa Nairobi, tulikuwa naye. Alisikia hiyo description akasema huyo ni ndugu Kasinga. Anaelezewa. Alikuwa anataka aone kama niko. You know when you love somebody you even think funny. Akasema niliangalia hivi nione kama Kasinga yuko. Nikikuta hayuko najua si mimi. Nitaenda niambie huyo mhubiri nimekuja, si mimi lakini najua. Najua yule umeeleza. Anaitwa fulani, tunajua what he is going through. But I was in the service. I went. Na Mungu alifulfill hayo mambo yote katika jina la Yesu. Nikiwa pia chuo kikuu, kukawa na conference Kirangari Boys. Mhubiri yule alikuwa main speaker, anaishi ng'ambo wakati huu. Nikahudhuria, na nilihudhuria only one session that evening. Mungu akampa word of knowledge. Akasema, you have a brother in form 3 na umesumbuka moyoni mwako, fees yake itatoka wapi? Bwana anasema ata provide. Kaenda nikasema ni mimi. Mungu anatujua. Wachana hii kesi ndogo ndogo hapa. Si lazima watu watuambie. Na si lazima hata sisi tu, wakati tunaongea na nyinyi mnafikiri tunajua. Mpaka wengine hata mnasema pastor wetu ni sadist. Anacheka, anarusha mikono hivi na hajui vile naumia na anaongea ile napitia. Wacha nirushe mikono, wacha nirushe miguu. Bora ujumbe unakuja, Bwana ametumana. Huyo sasa alikuwa na shida ya form 3 fees. Ni manager wa 5 star hotel Johannesburg. Mtu ako na gari lake, mtu anajiweza. Tukiongea ni kukopana pesa, sio kuniambia sina chakula. So we must change our attitudes. Ukisikia Bwana anaongea, stop thinking somebody has told the pastor, the preacher. No. Huko tulitoka kitambo kama tulikuwepo. Ukisikia sauti ya Bwana, ndio maana Biblia inasema ukisikia leo si kesho, sauti ya Bwana usifanye moyo wako mgumu. Hiyo ni njia moja ya watu wenye mioyo migumu. People who begin, ni kama tu uko na shida, then badala ya utafute suluhu, wewe ni mgonjwa, badala ya utafute dawa unauliza nimerogwa na nani? Alafu unaanza kufikiria Yule mtu huwa unaona na kuangalia na macho. Na unajua saa zingine kuna watu wanaweza kuwa na shida ya macho. Lakini unaamini mtu jicho lake liko red kidogo, huyo ni mchawi. Sasa utafanyaje wale ukikosa kulala sike, the following day macho yatakuwa red. Umekuwa mchawi tena sasa. So kuna watu wa aina hiyo. So badala ya utafute tiba, unaanza kutafuta lawama, utalindikizia nani? Nani utamwekelea lawama? And such people don't never get helped in life. Because wengine ndio wana shida, wao wenyewe perfect. Kuna mtu alikuwa anasema anataka kwenda kanisa ambalo ni perfect. Okay? So anakuja anasikiza pastor vile atahubiri, kama atahubiri vile huko. Mnajua Bible College watu wanafundishwa kuhubiri nyinyi? Hey. Mwaka wa 93 nilienda refugee camp kama missionary kule Kakuma. Alafu nikihubiria, maana kule kulikuwa na kambi ya Wakongo, kambi ya Wasudan, kambi ya Waethiopia, kambi nyingine, yani mataifa mbalimbali. Siku moja nikihubiria wale wa Kongo, baada ya hapo akaja mmoja akanisalimia akaniambia, "Ndugu, umetubariki sana." Unajua walikuwa wanaongea Kiswahili ambacho ni Kikamba. Nafikiri kule kuna Wakamba. Nyinyi ambao ni Wakamba hapa, utakuta ndugu zenu huko. Aliniambia, "Ndugu yangu, chukua kiketi na uikale hapa, uikale hapa." Karibu nimuulize, "Wewe ni Mkamba wa wapi?" Chukua kiketi ufanye nini? Uikale. So huyu mmoja akawa ananipongeza akaniambia, "Umehubiri vizuri vile uko Bible College tulifundishwa." Sababu anaambiwa usimame hapa, usimove. Na wanaambiwa kuna kitu kinaitwa homiletics. Unaelewa homiletics? The science of delivering a sermon, preparing and delivering a sermon. Lazima uwe na introduction. Lazima uwe na body. Na wanasema ujumbe, concentration ya watu inakuwa 40 minutes. Baada ya hapo ni wewe unaongea peke yako. So wanaambiwa vitu, wanaambiwa vitu. Wanaambiwa, wanaambiwa. So mtu anaingia kwa kanisa, anaona pastor hapa introduction sijashika. Sijashikanisha. Kaona hiyo nitaenda kanisa gani pastor hajui kupresent ujumbe. Haya. Akaenda lingine. Anaenda anakuta usher amevaa nguo hajamatch vizuri, shati haitembei na nini. Hata ni kama anawish. Kuna watu huwa wanawish iinue kidogo aone kasocks kama kana match na trouser. Akipata hivyo umeanguka mtihani. That is not a perfect church. Wanaweka mtu usher hapa, mtu hajui kumatch. Huyo mtu, ukiona hapa nje they are not matching, na ndani akasema sitaki kisirani mimi ya ndani. Anaenda anatafuta lingine. Anaenda anaona mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji ameitwa, ameambiwa kuna mshirika ako na shida hapa, kimbia. Anakimbia hapo kwa ofisi wamwombee. Akipita hivi anauliza, "Nani huyo amepita?" Ni mke wa mchungaji. Yaani mke wa mchungaji hana haja ya kusalimia watu. Sema sasa kama huyo ndiye mke wa mchungaji, ati mama kanisa, na hawezi kusalimia mtu. Yeye hajajua kuna life inaenda kuokolewa kwa ofisi, anaona hajasalimiwa, akasema kanisa hilo halifanyi nini? Halitoshi. Naenda akaambiwa na mwingine, "You are wasting time. You are looking for a perfect church. And the way you are so imperfect." Akasema, kama unatafuta kanisa limekamilika, wacha kufanya hivyo. Na ukilipata kwa bahati, usiingie. Maana ni wewe utafanya nini? Utaharibu. Umesikia vile nimesema? Lakini ni lazima kila Mkristo afanye bidii kutii neno. Amen.
Hatusemi hivyo ati tutavumiliana, wewe ninaenda natenda dhambi alafu ninakuja. Anasema hii ni list, orodha ya Mungu. Sema uasherati. Sasa tuliangalia mambo matatu last Sunday. Leo tunaendelea. Sasa point ya nne, maana last Sunday tuliona uasherati, tulipitia pia uchafu ama defilement, vitu ambavyo vinaweza kukuchafua. Three, inordinate affection ama tamaa mbaya. Yaani unakuta mtu kuna kitu kinakusukuma sana kutenda dhambi. Hiyo tuliangalia. Leo sasa tutaangalia mbili na tuendelee Jumapili Mungu akitujalia, maana ni series na Mungu anataka tuue some members. Viueni viungo. Kumbe yani naweza kuwa kanisani lakini kuna viungo fulani ndani yangu viko duniani. And you see, Paul, Mtume Paulo alisema kile ninataka kufanya huwa ninashindwa kufanya, na kile sitaki kufanya na kile nataka kufanya nakuta nashindwa. So katika maisha kuna mng'ang'ano, na ule mng'ang'ano ni vita, na ndio maana sasa tuna wajibu wa kupigana vita vyema. Unataka kufanya vyema, iko roho inakwambia fanya vibaya. Unataka kusamehe, iko kitu inakwambia tit for tat. Kwani wewe ukumbuki Kiingereza kile ulifundishwa na mwalimu? Tit for tat. Ama kama ulikuwa kama mimi, moja unaambiwa andika insha, dawa ya moto ni moto. Alafu unaulizwa kwa Kiingereza umesema nini? Sema the medicine for fire is fire. So you are writing that composition for medicine for fire is fire. And if you come from a community, anasema mshale wa usiku mahali umerushiwa, hapo ndio unafanya nini? Unarudisha. Oh, nyinyi kama mmelelewa vizuri, nyinyi hamna shida vile naona. Eh? So you find tuko kwa dunia na misingi ile tumewekewa ni misingi inayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na sasa ona tuko duniani na tunafaa kukaa kama watu wa mbingu. Unafanya biashara ambapo neiba yako anatumia njia za either za kigiza au anatumia magendo. Wewe unalipa ushuru, yeye alipi. You know it is not easy kwako kukaa ukiwa focus na kufanya what is right. It's not easy. You need the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nasema ni muhimu kuomba msaada wa Mungu ili atusaidie. Otherwise tunaweza kukaa kanisani, wengine hata tukiwa wahubiri, lakini iwe kwa Mungu tunaamka bure. Hebu kumbuka vile Paulo mwenyewe anasema, Wakorintho wa kwanza 9:27, anasema mwili wangu naupiga ngumi kila siku. Unapiga mtu, unapiga kitu unapenda? Hapana. Ni kwa sababu amekuta huu mwili, yeye anataka kabisa kwenda mbele. Naomba andiko hilo fundi wa mitambo. 1 Corinthians 9:27. Anasema mwili wangu mimi nataka sana. Mimi nataka nikae kwa amani na kila mtu. Lakini mwili wangu unanifanya nichukie. Ingawaje najua maandiko yamesema nimsamehe ndugu yangu kutoka kwa moyo. Lakini ninakuta nimesema tu kwa mdomo, but out pale nimeambia mtu kitu gani? Mimi hata sitaki kumuona. Kimuona nasikia kama kutapika. Unajua kuna Wakristo wanaongea hivyo, nasema na si kweli hiyo chuki ni kali. Basi nautesa mwili wangu. Nautesa. Version nyingine nasema naupiga ngumi. Huu mwili siupendi kwa maana unanizuia nisione Mungu, unanizuia nisiingie mbingu. Nautesa. Kuna wakati tunawafundisha kupenda miili yenu kwa kulisha vizuri, kwa kuosha na mambo mengine. Lakini leo Bwana anasema utese mwili ule. Na utesa. Na utesa.
Yaani nikiangalia vile Mungu anasema nifanye, alafu nagundua kuna viungo ndani ya mwili huu Mungu anasema niue, basi nitautesa. Nitautesa maana nataka kile Mungu anataka kunipa. Maana yeye kunipa itategemea kama nitapambana na kuutesa huu mwili ama nitaubembeleza niwaambie mwili umetaka kulala na mwanamke wa wenyewe, basi enda unaupatia. Oh, mwili umetaka kulala na mwanaume wa mwenyewe, enda. Oh, mwili umetaka ulevi, enda. Mwili umetaka pesa, kwa hivyo enda pale kwa mganga, enda. Nasema nautesa mwili na kuutumikisha. Kuutumikisha. Isiwe nikiisha kuwahubiria wengine. Hapa haongei kiwango chenu cha washirika, hicho kiko chini sana. Anasema yeye kama mhubiri mtume, anasema it is possible ukahubiri wengine wakasaidika, lakini wewe mwenyewe kama kuna viungo viko duniani vimekusukuma, vimetumika na adui kutukuza adui badala ya kutukuza Mungu, anasema mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kukataliwa is a possibility. Sidanganywe na mtu hapa. Umetoa mafungu ya 10 sawa, lakini unaweza kukataliwa na mafungu yako. Umebatizwa ndio, lakini pamoja na ubatizo wako Mungu hababaishi na majina ya Kiingereza, unaweza kukataliwa. Hati wewe ni reverend hapa na wewe ni overseer. Kitu gani? Unaweza kukataliwa kama kuna viungo uliviacha vikae hai badala ya kuviua na viko duniani. That's what Paul is saying. Lazima wateule tuwe serious. Kama tunataka mambo ya Mungu, basi tuamue. Na sikiza, Injili ya Kristo haijawahi kuwa popular. The gospel of the cross is not popular. Unajua kuna watu wanataka pastor ahubiri kile wanataka ndio waseme haleluya nyingi, haleluya, haleluya. No, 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 we didn't come to excite you. And that's not going to be our mission. Maandiko yanasema kazi yetu kama watumishi wa Bwana, Waefeso 4 mstari wa 12, ni kuwatayarisha. Unajua nishakuwa mwalimu, wakati unatayarisha watoto kwa ajili ya mtihani wa kitaifa, unapatiana assignment na unawaambia jioni nitakuja. Shinda, si angeacha tufanye tukitaka, hata tukianguka si ni sisi, kwani hiyo certificate itaandikwa? Anajua TSC inamlipa mwisho wa mwezi ili atayarishe, hakikisha hawa vijana wametayarika, mtihani ukija wapite waende next level. Na ikiwa mkubwa wako anajali results, atasema hata Saturday tutakuwa tunafundisha half a day. Anza kusema sasa Saturday hata hapa hatuwezi kulalamika, lakini kwa sababu kuna watu wanafaa kutayarishwa. Jana mke wangu nilidrive peke yangu kuja huku, akabaki aingie matatu, si kwa sababu sitaki kuja naye, lakini kuna vijana wanafaa kutayarishwa. Ilibidi inasema kazi yetu ni kuwatayarisha. Sasa itakuwaje wewe unataka mimi mchungaji wako nikutayarishe upite mtihani uende mbinguni, na tunacheka cheka ovyo hapa, unakaa maisha ya dhambi, hutaki nikemee? Haitawezekana. Haitawezekana hapa. Nitakwambia enda tu. Nitakwambia enda. Maana mwalimu mzuri hapendi kukaa na watoto na waanguke mtihani. Deacon, you are now a headmistress. Yeah? Ninajua hapa tunacheka cheka, kesho staff room unauliza Mr. So and so, syllabus mumefikisha wapi?
Na hakuna kucheka. Because anamwambia shule yangu hii mean score lazima ifanye nini? Kwa hivyo mnataka tujali mean score ya shule, mean score ya watoto na mean score ya kiroho ishuke. Hiyo ndio mnataka? Hata mimi nataka mean score ya kiroho. Yeah, ndio maana hakuna mchezo. Hapo tutachekacheka hapa, lakini nikikuta hautaki kutayarishwa, basi hapo sasa tutaulizana, kwa sababu nao umeingia laini yangu. Ama namna gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Version nyingine inasema ya kuwatayarisha. To prepare. To perfect. So inaonekana hatujakamilika. Tukija kanisani hapa, mtu amebeba mila za kwao, mtu amebeba matempa ya babu yake, mtu amebeba hapa tabia za kudharauliana, mtu amebeba tabia za masengenyo, tabia mbaya mbaya tu zile hazikubaliki kwa ufalme. Sasa ukija hapa wewe unataka tu mchungaji Kasinga ndio awe mzuri, asitaje kitu mahali unaenda mbaya, usika hey, wewe. Yule mchungaji anababaishwa na vitu kama hivyo ni yule hajui kazi yake. Mimi najua kazi yangu. Pastor, si wewe unajua kazi yako? Na mtu ache tufanye kazi yetu. Au namna gani jamani? Yes. Kuwakamilisha watakatifu. So watakatifu hawa wameokoka ndio. Wanasema Yesu ni Bwana ndio, lakini hawajakamilika. Sasa vipawa, verse 11 hatujasoma kwa sababu ya muda. Inasema Mungu alitoa vipawa. Wengine akawaita kuwa mitume, wengine wakawa wainjilisti ama waenezaji injili, wengine kuwa waalimu, wengine wachungaji, wengine manabii. Karama tano kubwa. Tunaelewana? Mstari wa 12 sasa ndio anaeleza ni kwa nini Mungu ametoa hivyo vipawa katika mwili wake, katika kanisa lake. Anasema ili kuwakamilisha watakatifu. Hata kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma, pastor, haitatendeka watu wakikaa watoto wa kiroho hapa. Watu wakikaa kuchanganyika hapa. Watu wakikaa kukasirikiana mpaka mtu anatukana mume wake, mpaka mtu anachapa mke wake, mpaka watoto haiwezekani. Lazima wateule wakamilishwe kwanza. Watayarishwe, wafundishwe neno. Mtu atolewe, aambiwe kuna viungo hapa viko duniani, ingawaje uko kanisani. Kuna kiungo umebeba, tunakiona kiko duniani. Characteristics zake, tabia zake ziko duniani. Na kama umeingia kwa ufalme wa Mungu, lazima hii uache. Ingine umeona hapo list ikisema uweke mambo haya mbali nanyi. Maana ukileta karibu inakuharibu. Na kazi ya huduma haitatendeka. You see, we are not just talking about doing the work of God. We are talking about doing the work of God as he desires and as he has prescribed. Vile ameagiza. Kuna mambo ya kucheza hapa. Lazima watu wa Mungu, maana tumeamua kwenda mbinguni, tuende mbinguni. Iko sacrifice ya kufanya. Yesu alisema ile njia inayoenda uzimani ni nyembamba, ni finyu. Ukiingia hapo unafinywa. Kwani unafikiria ni kila mtu, kuna yeyote anafurahia sana? Hata kuna vitu vingine ukiwa mhubiri, watu unaona fulani unasikia, hey, alianzisha kanisa jana. Oh, ni kubwa, ako na eka 3. Oh, unasikia sasa hata mpaka ako na shule. Hey, unajiuliza na mimi nahubiri nikitumia Mungu gani? Kwani mimi nimeokoka vizuri? Mimi nimepakwa vizuri? Yeah. Ni kama unaweza kuambia watu, hebu muni investigate muone kama nimeokoka vizuri. Mtafute mashine inaitwa kirohometa. Kirohometa ni mashine, mita ya kupima nini? Kiroho chako. Unaweza kuanza kuitafuta. Na unajua haiko kwa maduka ya Kenya. Kirohometa haiko. Sasa unataka kupima because utakuwa unaanza hata kujishuku. Am I properly saved? Wacha hata kuitwa na Mungu. Nimeokoka vizuri. Because washirika wangu ni wachache na wa yule. So kila mtu anapigana vita katika kiwango chake. Imagine you could be an intercessor. You are praying, you are praying, you are praying. Na kuna watu unaombea wengine wanakuambia Mungu ametenda muujiza, nimekuwa promoted. Mungu ametenda muujiza, nimenunua plot. Mungu ametenda muujiza. Alafu hapa wewe unaombea mtoto wako. Mtoto wako. Na unakuja kuona hesabu amepata 09%. Na kuna mwingine wewe ulikuwa unaombea amepata 90. Mnajua 09 ukibadilisha hii 0 ukileta upande huu inakuwa 09, ukileta upande huu inakuwa 90. Unajua unaweza kukuta umekasirikia Mungu. Namwambia Mungu utaachana na mchezo. Hii ni kunitumia vibaya. Nawezaje kuombea watu unawatendea na wangu ni 09. So you can get discouraged. Lakini jana Mungu alitu encourage hapa kwa harusi. Mungu akanikumbusha ni vizuri usikose kufanya kile unafaa. Yaani endelea tu. Zakaria hakuwa na mtoto na ni kuhani. Hebu imagine kama kuhani mambo yale unafanya kanisani. Unaombea kwanza wale unaunganisha harusi. Baada ya miezi michache unaona baraka ni hiyo. Baada ya hiyo mama anaenda kalivu kidogo, anarudi. Anakuambia pastor, tungetaka kudedicate mtoto next Sunday. Unapokea. Na Biblia inasema walikuwa wazee sana yeye na Elizabeth. You can imagine. You can imagine hiyo vile inavunja moyo. Umekuwa ukidedicate watoto wa wenyewe, hujawahi kudedicate wako. Wewe unafikiri watu wanakusema nini? Lakini mzee alisema sitaacha kutumikia Mungu, akaendelea, akaendelea. Na akiwa hapo madhabahuni, Mungu akamtembelea na akamwambia nitakubariki na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la Mungu, ni vyema tujitie moyo na tuamue tutaenda njia ya Mungu. Tutaenda njia ya Mungu. Na usione vibaya ndugu mwenzako, dada mwenzako kanisani au kiongozi akikuuliza mahali hauenendi vizuri. Usione vibaya, tuko na kazi. Kazi yetu ni kuwakamilisha. Hata na sisi tunaendelea kukamilishwa katika kiwango kingine. That's why every good pastor must also have a pastor. Na mahali tunaenda tunaget, tunamwambia sasa nisaidie nijue vile nitaendelea kwa wokovu. Umeokoka miaka 33 kama Kasinga na unataka uambiwe mambo ya kuendelea. Ndio. Because yeye ananiambia amekuwa mchungaji miaka mingi kuliko mimi, ameokoka miaka mingi kuliko mimi. Kuna mambo sijaelewa na yeye anajua kesho yatanipata. Ananipatia ushauri ili nikifika huko nisianze kushtuka na kukasirika na kutukana Mungu na kumwambia sitarudi tena kuhubiri. Hujanipa mtoto, mbona hii chenga unanipiga kwa nini Mungu? Ndio nitiwe moyo kujua Mungu aliyetembelea Zekaria katika uzee wake akiwa na Elizabeth wake, akawapa Yohana Mbatizaji ambaye maandiko yanasema ndiye nabii mkuu kuliko wale wamezaliwa na wanawake. Ama Biblia haisemi hivyo? Biblia yako haisemi hivyo? Sasa hii ilichelewa, lakini ilipokuja ikaja kubwa mpaka dunia yote inajua Yohana Mbatizaji. Jamaa aliambiwa hata akizaliwa atakuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Wacha hii ya pastor kuja kukuombea ukiwa mtu mzima. Akizaliwa atakuwa kama ni kuongea kwa ndimi atakuwa anaongea na ndimi. Yaani Mungu akamwambia inaweza kukaa kama imechelewa, lakini ikija kutoka kwangu na imekuja kwa sababu huja give up. Wateule, kuna mambo tunakutana nayo kwa maisha yanaweza kutuvunja moyo, lakini lazima tuamue ati hata ya tukikosa kitu fulani, hata mtoto akikosa kufanya vizuri shuleni vile unatamani. Na by the way, ushaona mzazi yeyote anasema mimi nataka mtoto wangu awe namba 10? Nani hapa wazazi? Wazazi, na usidanganye, tuko mbele za Mungu. Mzazi hapa nataka mniambie. Ni hata wakati nilikuwa mwalimu sikuona mzazi yeyote ananiambia tumesikizana na mtoto wangu tangu form 1 mpaka form 4 nataka awe namba 10. Kila mmoja wanasikizana na namwambia nataka uwe namba, na ukianguka sana uje namba 2.
Lakini saa zingine ama mara nyingi inakuwa hivyo, anaweza kuja namba 1 kutoka chini badala ya kutoka juu. Ukisikia mtu akikwambia ako namba 1, umuulize kutoka wapi? Kwa sababu inaweza kuwa namba 1. Unajua ukigeuza hiyo list hivi, huyo ndiye atakuwa top. Mnaelewa? So uwe unauliza vizuri ni namba 1 kutoka wapi? Nilielezewa juu ya kisa cha mtu mmoja alikuwa waziri zamani katika nchi yetu. Alikuwa very brilliant. Form 4 alipata, was it 6 points? The best. Sasa akapata hivyo, baba yake hakuwa amesoma. Na alafu mwingine naye akawa ameanguka sana. Kwa hivyo numerically ukiangalia hii ya huyu mwingine iko na herufi nyingi kuliko huyu. Baba yake akasema ngoja, ngoja aje hapa. Akaja akamketisha chini, akamuuliza, mwanangu, nimejinyima hivyo na unakuja kupata tu point kidogo kama hii. Ulikuwa unafanya nini shule? Ulicheza ukishindwa na mtoto wa fulani, na mtoto wa fulani alikuwa na. Kumbe hii elimu ni nzuri. Unaelewa wakati mtoto amefanya vizuri na wakati iko shida, si ndio? So in practice, in reality, mambo fulani tunatarajia hatupati. Lakini ni vyema kufanya kama Zekaria, useme nitapenda Mungu, sitaacha kumtumikia, sitakasirikia Mungu. Shida tunakasirikia Mungu, mama, kama Mungu hawezi kufanya mtoto wangu namba 1, kaa. Mimi nimeachana na wokovu. Uchunguzi umefanywa na umepatikana hivi, na ni wa ukweli in many cases. Not all cases, but in many cases. Wale walipata A. A huwa ni distinction, the best. Wakati mwingine wanaandikwa na wale walipata C ama D. Namwandika. That should be a lesson. That should be a lesson kwamba na huyu mtoto, hebu fikiria huyu wa D akiwa shuleni alikuwa hata mwalimu ana make state, kila mwalimu anasema and some of you are jokers, you didn't know you done. Na kama ni hawa ma teenager, unajua wanaendelea kula, hata wengine wako na vitambi, unaona tumbo imeanguka hivi na nika kijana kama miaka 14 kitambi. Wengine hapa ni kama mlikuja kula, walikuwa wanatukanwa sana. But you see now life is not just in the grade. Kama ni mtu ako na akili zake, japo uwezo wake ni vile tu hauko kwa vitabu. In fact mnamsumbua mkimwambia hapo, oh, fanyeni hii, fanyeni hii, anasema aje, nataka tu certificate inaonyesha nilifika form 4. Anaenda anaanzisha biashara pale. Nyinyi mkiendelea kusema ati anaabudu mashetani, hakuna mashetani anaabudu. Ni bidii na Mungu na yeye mwenyewe kuelewa, hata kama sikupata A, nitafanikiwa maishani. Alafu yule wa A anasema yes, I am going to be an architect. I am going to be an actuarial scientist. I am. Kiburi chake kinampeleka hapo, anafikiria maisha yote ni grade. Anakosa kutegemea Mungu. Anakuta huyu jamaa wa D ameanzisha kampuni kubwa, atamwandika na anakupatia mshahara ule anataka. Hata kama unaongea Kiingereza kitoka kwa pua, hana shida. Hata huyu jamaa hata kama anakuambia Kiingereza nyingi achana nayo. Unasema nini? Lazima uongee na yeye kwanza, hata utaogopa kuongea asikufute. Unajua yeye hahitaji kuongea Kiingereza akufute. Nikwambia tu guards fulani akija mwambieni, don't allow him, msimruhusu. Na maneno ya maisha. Ako na uwezo. Wazungu wanaita wherewithal. Wherewithal, ule uwezo ako nao. And sometimes you wonder why. It's because baraka haiko kwa upande mmoja. And that's why sasa mtoto wako akiwa ni wa D na unamchukia na unamtukana, Unaharibu ile future na mali yake ya kesho. Muencourage apate kile atapata, bora ameweka bidii, na wewe kama mzazi umeweka bidii. Mungu atamuonekania, huenda ndiye ataandika yule wa yeye. Lakini sikiza, nayo Biblia inasema hivi kwa watu wa Mungu, that our children will be mighty in the land. Watoto wetu, uzao wetu utakuwa na nguvu na mamlaka duniani. Sasa ni vizuri waamue hivyo. Hata akiwa wa A, si wa A ya kuandikwa, ni wa A ya kuandikana. Maana utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Lazima hiyo imani uichochee. Na ndio maana kanisani kama watumishi wa Mungu, Mungu anataka tuwakamilishe ili kazi ya huduma itendeke. Na hii kazi itatendwa na wale wa grade A ambao ni distinction na wale wa D. Tukifika kanisani tunashukuru kwamba umesoma, lakini elimu yako tafadhali weka pembeni, wacha tusikize neno la Bwana. Unaweza kuwa na hiki ama hauna kile. Wewe ni mtoto wa Mungu, tupendane, tuheshimiane, tuinuane, tutiane moyo, twende mbinguni. Mambo mengine tutaacha hapo. Yale mnajua hatutafika nayo mbinguni, tafadhali yasitusumbue. Kama uko na jirani mwambie haya hatutabeba mbinguni. Haya hatutabeba mbinguni, yasitusumbue. Ambia mtu hivyo tu tafadhali. Kama uko na mtu mwambie, najua saa zingine yanasumbua, lakini tafadhali usiyaruhusu yakusumbue. You know, you can waste a lot of energy. Unaweza kuharibu nguvu nyingi na hata credit nyingi sana ukipiga simu ukieleza mambo huna haja. Kama mtu anafikiria wewe ni mbaya na wewe si mbaya, hiyo wacha kushinda ukimwambia, maana hata baada ya kumwambia atasema na amenipigia, hata ameniambia na ninajua ni kujifanya anajifanya. So umeharibu hata mambo zaidi. Mungu atakutetea with the time. If you are right, Mungu atafanya nini? In fact, ataaibisha hao waliokuwa wanafanya nini? Wanakusumbua. Andiko anasema juu ya mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni baadhi ya yale mambo tunaambiwa tuyaue. Mawazo mabaya. Hebu niwaambie wateule, unaweza kufanya mambo mengi sana usaidie mtu, lakini kama mawazo yake ni mabaya, hautamsaidia. Unaweza kusema, oh, nataka kubariki dada fulani na rinda langu. Ukimletea anasema siku hizi uchawi huko hata kanisani. Hii nguo naenda katoloni wiki moja kabla ya kuivaa. Na kama una muda wa kwenda katoloni, unachukua kiberiti, unawasha moto. Muuliza amejifanya Red Cross, kwani yeye ni Red Cross? Ange register kampuni yake aite Red Cross tu, maana tuko na Red Cross ile iko. Anawasha moto. Alafu kesho unamuona amerarukiwa. Unashangaa, mbona nilinunua nguo ama nilimpa nguo ambayo ilingemtoshea, nilimbariki kwa moyo mzuri tu. Lakini yeye aliona mchawi ndani yako. Kwa sababu ya nini? Mawazo mabaya. Watu wanasalimiana, watu wanachat tu kwa mitandao ya kijamii, lakini mawazo ni nini? Ni mabaya. Mithali 23 mstari wa 7 inasema, kama vile mtu anavyojidhania ndivyo alivyo. Kama unafikiria watu kanisani hawafikirii vibaya, ilikuwa ni mwaka jana ama mwaka juzi, kulikuwa na askofu mmoja alikuwa anagombania na mke wake kanisa, uongozi wa kanisa. Imagine a family.
Mzee akaamua, mama, unataka hizo milioni zote wewe ndio uwe ni wewe utakuwa unasema zitafanyiwa nini? Hiyo haitawezekana. Mzee akaenda akanoa kisu vizuri. I'm imagining hakunoa yeye, lazima alipelekea hawa watu wa baiskeli wananoa hivi, ikawa iko sawa, na akahakikisha nitaifanya Sunday morning kwenye ibada. Watu wakiwa hapa, si unajua wanaketi hapa mbele. Akaja akajua wewe ushanisumbua sana, akamalizia na yeye watawaisha. Hebu niwaambie wateule, haiwezekani ukaamka tu asubuhi asubuhi tu alafu kisu kiko wapi? Ninaenda kudunga mke wangu. Hakuna mtu ako karibu na wewe kama mwenzako wa ndoa. Hakuna, hakuna. Itawezekanaje mtu umeita mpenzi na majina mengine ambayo unasema hata hayako kwenye kamusi? Mengi yale tunajua yako kwa kamusi na mengine kamusi ya kesho ikiandikwa ndio tutaingiza hiyo yako hapo. Maneno matamu. Inawezekanaje tu uamke uamue unammaliza? Ama unaamua ati utaenda ujirushe kutoka kwa gorofa ufe. Uache mume wako na watoto, na ni watu unapenda. Uache mke wako na watoto, watu unapenda. Watu umefanya hata ndio umeandika next of kin kule kwa ofisi. Surely can you do that if you are okay? Lakini mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Mawazo mabaya yakiingia, unawaza kutenda maovu. Unawaza kuchukia. Unawaza kumfanyia mtu mwingine maovu. Maana mawazo hapo pale. Evil thoughts. Mungu amesema mawazo aliyo nayo kwetu. Yeremia 29 mstari wa 11, wote tunajua andiko hilo, ni mawazo mema. Sasa kama Bwana anakuwazia mawazo mema na amekuambia ni mawazo mema, sasa mbona unajiwazia mabaya? When you know God is the final. Na hapa imagine adui akitukamata akili, anajua ameshinda. Hata tukisema when Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nakwambia tuna dance hapa mpaka tunatoa. Kama Malonza yako hapa, Margaret, chukua bendera, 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 bendera. Yeah. Hata tutaambiwa tuende hivi, tunaona hii kanisa nzima unaona, anasema Mungu si anatembea. When Jesus says yes, nobody can. Na mbona tunaimba hivyo alafu Jesus amesema yes, my thoughts for you are good. Sasa mbona inarudi tena tunafanya sasa kama watu hawaelewi? Ninajua mawazo niliyo nayo kwa ajili ya, na ni mawazo mema. Hayo mawazo ni ya kukupatia future na hope, yaani siku zijazo, hatma yenye matumaini. Na mbona tunataka kujinyonga? Mbona unatoa vitisho ati hii ndoa? Ngoja hii wiki I will make a major decision. Siwezi kuendelea hivi. Vitisho. Huwezi kutoa vitisho ikiwa akili yako iko ndani ya Mungu. Maana utaelewa Mungu anakuwazia mema. Na ndio maana nasema usisumbuke ukisikia tumekuwazia nini sisi binadamu. Usisumbuke ukisikiza ndugu zako wanakuwazia nini. Ni binadamu tu, wanaweza kukuwazia makosa. Na si utulie tu na utosheke ati Mungu anakuwazia mema. Kama kweli Mungu ndiye final authority in your life na unajua, ignore all others. Ignore. Ignore. Na ushikamane na Mungu. Wakifikiria itakuwa vile wanasema, watashtuka ukiwa na future iliyojaa matumaini. Basi ni kuaibika, wataaibika tu.
Maana Mungu atakutetea na Mungu atatimiza neno lake katika maisha yako. Point ya mwisho kwa leo, kutamani, kutamani. Kwa Kiingereza inaitwa covetousness. Kutamani. Kutamani, wendi. Kutamani. Maandiko yanasema tuue kiungo cha kutamani. Na maandiko yamesema na ni ibada ya sanamu. It is idolatry. Idolatry. Ndiyo ibada ya sanamu. Sanamu ni nini? Kwa lugha rahisi sana, sanamu ni chochote au mtu yeyote ambaye anachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Na acha niwaambie Wakristo wenzangu, if you are not careful, marafiki zako wanaweza kuwa sanamu yako, because watakufanya hata usiombe, hata usisome neno, hata usije kwenye ibada ukiwatumbuiza. I want to surprise you. Hata maadui zako kama hutakuwa makini wanaweza kuwa pia sanamu yako, because watakukasirisha mpaka uweke airtime, upige simu ama kwa mtandao uwatukane ukitumia bundles. Yaani unataka kupigia huyo mtu umsomee, una realize una pesa, una ile inaitwaje ile, unaenda tunukiwa. Kama utatunukiwa unaenda gani? Ni Fuliza ama ni gani hii ya credit? Inaitwaje? Kopa Credo. Kopa Credo iko ama ilitoka? Okoa Jahazi. Iko nyingi. Sasa kuna watu wataenda kwa hiyo, aokoe Credo, aingie kwa madeni, ndio atoe msomo nini vizuri. So saa hizo umekasirika, uendi fellowship. Kuna mtu ni adui, lakini umempa nafasi ya Mungu katika hasira yako. Idolatry, ibada ya sanamu. Na ukiabudu sanamu huwa haujui. Hakuna sanamu huwa imekaa kama ati ndoo hii hapa. Ni matendo yako tukianalyze tutaona your concentration is elsewhere, not in God. And that elsewhere might be in a friend or in an enemy. Basi wacha nirudi kwa kutamani, covetousness. Roho ya covetousness ni kwamba ninaangalia Elder Matthew, ninaona wako na jacket nzuri. Na mimi niko na jacket, lakini ninaona sasa hii yake naanza kutamani. Mtu anasema si unge ni elder, si ungenipatia hata wewe hujanibariki. Na wengine hata ukicheza anafanya nini? Vile mnaongea tu, anaendelea kutoa tu. Ukifikiri ni mchezo, anabeba na hata rudisha. Kutamani. Uko sio ati huna, uko nayo. Si niko na suti. Na huenda ikawa hata hii niko nayo ni nzuri, lakini tamaa inaniambia why don't you have everything and let others have nothing? Akina dada zetu, umekuwa saluni jana, umeundwa ukasikia umeundika. Waja uje kwa ibada uone mwingine ako na ya stailo ingine. Hata unamtumia ka text, pastor akiendelea kuhubiri anamwambia, dada, tuonane baada ya ibada, niko na ka message yako. Anaona baadaye unaona akishikwa hivi mpaka hata ukiangalia unaweza kuangalia kwa dirisha, unaweza kufikiria kwani dada mnaumwa na kichwa? Kumbe ni mtu anakagua hivi, akiangalia, akiangalia, hii dada ni elfu ngapi? Elfu ngapi? Anakuambia 3. Oh.
Nahama kwa yule wangu. Kitu gani ananifanyia hii hapa? Hii ni 1500, hii ni nini? Before the day ends, ashapiga simu kamwambia, nimejua wewe ni msusi fake sana. Hii yako wewe unafanyia hii. Alafu akikosa hizi 3,000 kwenda huko akatengenezwe, unaanza kusema, Nashinda ukiona ni hapa ako smart hivi. Kukiwa kugumu hivi, hata kampuni zingine hazijafungua tangu corona. Mtu anatoa pesa wapi? 3,000 ya kutengenezwa nywele. Mimi nawaambianga watu wengine wako kanisani lakini wako na wanaume, masponsa wako nao. Na hamkataki, mnakataa. Ai, unajua ukiambia mtu hivi anasikiza aje. Na unajua kuna watu ni wajanja, anakuambia haya, najua hutaki, sawa. Unajua anataka umfuate kwa sababu nayo unajua ile tamaa ya kutaka kujua. Unamwambia, Joseph, hebu simama. Wacha kwenda. Anataka umbembeleze. Mwambie akikuja unisindikize basi. Kitambo mufike kwa stage. Amekuunda. Umetoka umeamini kweli huyo dada haiwezi kuwa ni mzee wake ama ni ile biashara yake. Ni sukuma wiki ile anauza imetoa hii. Utakuwa umeamini ni nini? Ni nini? Ni sponsor. Alafu basi una